Hello, ni John Marcus hapa. Ndugu zangu Watanganyika, mimi kwa wengine ninaweza nikawa ni mjukuu wenu, kwa wengine ninaweza nikawa ni mtoto wenu, kwa wengine ninaweza nikawa ni kaka yenu, wengine ni baba yenu, wengine ni mjomba yenu, wengine ni mdogo wenu. Niko hapa mbele yenu leo kuzungumza jambo moja tu kwa habari ya nchi yetu. Nchi yetu ilipofika inatuhitaji sisi sote, haihitaji hata darubini kuona mambo maovu na mabaya yanayofanyika kwenye hii nchi. Na mbaya zaidi, si tu kufanyika, tunafanyiwa Watanzania. Watu wanatekwa mchana kweupe, kuna vikosi maalum vinateka watu, watu wanauawa, watu wanafanyiwa vitu vya ajabu, wanafiwa, watu wanatendewa matendo mabaya. Lakini si hayo tu, watu waliuawa mwaka jana tarehe 29 Oktoba ili watu wajiweke kwenye uongozi. Haya yote na mengine mengi ambayo yanaendelea kufanyika, nafikiri mimi kwa ufahamu wangu tunabidi tuchore mstari na tuseme imetosha. Wewe ambaye unaweza ukawa ni babu yangu saa hizi unanitazama, au unaweza ukawa ni baba yangu, au ni kaka yangu, au ni mdogo wangu, au labda una umri ambao naweza nikakuzaa, ni mwanangu. Nisikie hii, Tanganyika ya kesho inatuhitaji sasa. Tanganyika ya kesho inatuhitaji. Vile vizazi ambavyo huwa tunavisema vizazi vijavyo vya Tanzania, vizazi vijavyo vya Tanganyika, vizazi vijavyo vya Tanzania vinatuhitaji sasa. Watoto wangu, wajukuu wangu, na watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako vinakuhitaji sasa. Tusipofanya kesho tarehe 7 mwezi wa 7, hii nchi itakwenda pabaya. Hawa watu hawana dhamira njema. Samia Suluhu Hassan na genge lake hawana dhamira njema na Tanganyika, hawana. Na kama unadhani wanayo, basi umepotea sana. Ninaomba kwa umoja wetu, kesho tarehe 7 mwezi wa 7 tutoke kwa wingi, tutoke kwa amani, tutoke tukidai Tanganyika yetu. Dhumuni letu kubwa la kutoka ni moja tu, hatupeleki malalamiko tena. Tunataka Samia a step down, aachie madaraka, kwa sababu uchaguzi haukuwepo, hakuchaguliwa na wananchi, aachie madaraka. Lakini la pili, tupate serikali ya mpito ya watu neutral watakaotupitisha kwenye mchakato wa katiba mpya. Tukishapata katiba mpya, itutengenezewe sheria zitakazozaliwa kutoka kwenye katiba mpya, na sheria mojawapo ya sheria ya uchaguzi, kisha tuwe na demokrasia na kufanya uchaguzi na wananchi sisi wa Tanganyika tuchague viongozi wetu. Hilo tu, hilo tu. Watanganyika wenzangu, season hii majira ni haya. Kesho tarehe 7 mwezi wa 7, tarehe 7 mwezi wa 7, kijana, baba, mtoto, mama, usibaki ndani. Ninajua Samia Suluhu Hassan amejaribu kuweka wanajeshi, amejaribu kuweka migambo, amejaribu kuweka polisi kututisha. Ni vitisho tu. Sio hilo tu, pia tumepata taarifa amegawa vikundi vya makomando ambavyo makomando wengi wamekataa oda zake. Kwa hiyo wamewatawanya watawanya ili wasiwe na connection ya kuwatetea wananchi. Ile kambi ya makomando ya nani ya Morogoro wamegawanya gawanya. Lakini hakuna shida. Sisi Watanganyika tunaweza kuwa makomando tukitoka kwa wingi, tukitoka kwa wingi, hakuna polisi atajaribu kupiga hata kirungu kwa ndugu yake, kwa sababu najua mapolisi wana mama zao ambao wakitoka hawataweza kuwafanya chochote. Polisi wana ndugu zao, wana watoto wao, wana wadogo zao, wakitoka hawatawafanya chochote. Hebu niambie wewe mama, umetoka umevaa kibwebwe unaipigania Tanganyika na mtoto wako ni polisi anakuona pale mbele, atafanya nini? Watanzania wenzangu, vitisho vya Samia visitutishe kuikomboa nchi kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanganyika. Mungu wabariki Watanganyika. Na Mungu ibariki tarehe 7 mwezi wa 7 ambayo kimsingi tunakwenda kupata ukombozi. Mungu awabariki sana. Amen.